Leo tuko hapa tukiongozwa na rais wetu wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said Ali, tukiwa tumeambatana na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na mimi mwenyewe makamu wa rais wa klabu ya Young Africans. Tuko na mjumbe wa kamati ya utendaji Muniru Saidi na Alexander Ngai. Yupo mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans, mkurugenzi wa sheria wa Young Africans na meneja wa mawasiliano wa Yanga ama afisa habari. Tumekuja leo kuungana nanyi katika kuwaaga mnapoelekea Afrika ya Kusini kwenye mji wa Pretoria kwenda kuhakikisha tunaiunga mkono timu yetu ambayo nayo itaondoka tarehe 2 kuelekea Afrika ya Kusini kwa ajili ya mchezo wa raundi ama mchezo wa pili wa hatua hii ya robo fainali tunaokwenda kucheza na klabu ya Mamelodi Sundowns. Tunaamini uwepo wenu kule ndani ya jiji la Pretoria utaongeza nguvu na hamasa kwa wachezaji wetu na wataona thamani ambayo tumewapa ya sisi kuweza kusafiri kutoka Dar es Salaam kwa kutumia usafiri huu wa basi ili kuweza kwenda kuungana na timu nzima katika kuongeza hamasa hii. Sisi kama viongozi tunawashukuru na tunawapongeza sana kwa kujitolea kuweza kuwa sehemu ya safari hii, lakini pia tunawatakia safari njema. Tunawatakia Mungu awaongoze, muwe na safari iliyo njema, safari ambayo itakuwa salama kutokea leo hadi siku ya kurudi tena. Na tukifika kule tutaungana tena kuhakikisha hata utaratibu wa kwenda uwanjani usiwe na shida kwa nyinyi ambao mmetoka nyumbani kwa kutumia usafiri huu. Tukifika pale, kama mnavyomjua Jessica, nguvu itakuwa pale pale kama inavyokuwa akiwa Dar es Salaam. Kigelegele kitapigwa kwa sauti kali zaidi, na bila shaka safari yenu ya kurudi itakuwa ni nzuri na nyepesi zaidi. Vigelegele vitapigwa kutoka Pretoria mpaka Dar es Salaam. Asanteni sana na kila la heri.
Wewe endelea kushoot, unakata kitu gani? Kama ambavyo unamuona hapo rais wa Young Africans Engineer Hersi na mashabiki wakiwa tayari wameshashuka kuhakikisha kwamba wanazungumza na wachezaji. Tunafahamu safari ni ndefu kweli kweli, takriban siku 4 ardhini kuitafuta South Africa. Kwa hiyo lazima
Akili
makamu wake CEO na wajumbe kuhakikisha kwamba wanawatakia safari mashabiki safari Afrika ya Kusini.
endelea kufuatilia waweze kupata habari mbalimbali, na sisi tuko hapa update ambayo
Tunafahamu ni mchezo mkubwa wa ligi wa Champions League barani Afrika.
mbalimbali timu ambao wanaondoka, timu nzima ambayo itaondoka
Mkondo wa kwanza ulikwenda sare ya bila bila, lakini mkondo wa pili ndio huu ambao unaenda ya kutokea Afrika ya Kusini.
majira saa 6 Kinachoendelea hapa naona ni mashabiki kwa ajili ya kupokea neno kwa viongozi.
Mambo ni mengi kweli kweli. Viongozi wanataka kuzungumza
Ili kuzungumza na hawa mashabiki safarini.
mashabiki za safari.
Safari ndefu kweli kweli, na
Tunafahamu wakiwa na bendera ya Tanzania. Tunafahamu Daktari Tanzania namba 1, mdau wa michezo Samia Hassan Suluhu, mama yetu ametia chochote kitu kuhakikisha kwamba Yanga wanasafiri salama kuelekea kule Afrika ya Kusini, kama ambavyo tunaona rais wa Yanga akiwa anazungumza na semaji Ali Kamwe.
unaona ni mashabiki nguli Yanga kina kina tangu pale naye ambaye anaharakisha kwenda kuona Yanga inaenda kufuzu kuwania hatua ya nusu fainali. Kumbushe tu matokeo ya awali yalikuwa Benjamin Mkapa, lakini sare ya bila
Nini kinaenda kufanyika ama kuwatakia safari kheri, kama ambavyo tunakiona hapo kuhusiana na
kuungana nasi mbalimbali hapo. Rais wa klabu kwa ajili ya kuruhusu sasa rais wa klabu ya Yanga aweze kuzungumza lolote la kuwatakia wanao Yanga muda wa saa
wa Yanga anapenda makamu wa rais Arafat Haji akiwa mashabiki wa Yanga ambao wanaianza safari ya kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Yanga. Ibra anasema msiende makao makuu ya klabu ya Yanga. Yupo Ali Kamwe, yuko Andrew Mtime, lakini pia yuko rais wa Yanga Engineer Hersi akiwa anazungumza na mwenezi, lakini pia yupo makamu Arafat Haji kwa ajili ya kuwaaga Kuaga wana Yanga, mashabiki ambao watasafiri na basi kuelekea Afrika Kusini. Ni safari ya muda mrefu, lakini lazima wawatakie baraka na kheri kuelekea kwenye safari hiyo. Ni kikao kidogo kifupi ambacho kinazungumzwa mawili matatu ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri ama kinakuwa sawa kwenye safari yao. Tunafahamu kutoka Dar es Salaam ama kutoka Tanzania mpaka Afrika ya Kusini ni safari ya takriban ya siku 4. Kwa hiyo lazima rais awatakie kheri, lazima rais awatakie. Makamu Rais Arafat Haji akiwa anazungumza na msemaji Ali Kamwe, lakini pia yupo wajumbe wa bodi akina Alex Ngai wote wako hapa, kaka yetu Munir wakiwa wako hapa kwa ajili ya kuwapa sapoti, lakini pia kuwatakia kheri ya safari. Safari ni ya muda mrefu kama ambavyo sisi tunakiona. Mashabiki wanashuka wote ili wazungumze na rais kuelekea kwenye safari yao ya Afrika ya Kusini. Kama unavyoona sasa kuzungumza, ameona kwenye gari labda hatopata saa mzuri wa kuzungumza, lakini naamini nje ya gari ndipo atapata nafasi nzuri ya kuzungumza. Maneno yanaendelea mawili matatu, maneno yanaendelea mawili matatu kuhakikisha kwamba kila kitu nafahamu kinaendaje. Ni mchezo muhimu kwa upande wa Young Africans wakiwa wanaenda South Africa kifua mbele kweli kweli, baada ya sare ya kuto kufungana, kwa maana ya sare ya bila bila. Hivyo matokeo ya sare ya magoli yanakuwa ni faida kwa Young Africans. Historia mpya inaenda kuandikwa Afrika ya Kusini kama Yanga watafanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ama Yanga wataishia kwenye hatua hii ya robo fainali. Afrika ya Kusini itaenda kuandika historia hiyo. Mechi ni ngumu kweli kweli, wanaenda kucheza na mfupa mgumu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.